Kwa kawaida maisha ya wenyeji wengi wa kitongoji duni cha Mathare huwa ya uchochole, na sasa hali imezidi kuwa ngumu zaidi kufuatia kudorora kwa usalama mtaani humu, ikiwa ni pamoja na kisa cha jana usiku ambapo genge la wahuni linadaiwa kutekeleza uvamizi na kuzua vurugu, matokeo yake yakiwa ni kifo cha mtu mmoja na kuteketezwa kwa nyumba kadhaa.
Babangu tulikuwa naye jana, damu mpaka imewekwa kwa sinia.
Aliyeuawa ni mzee mmoja aliyeshindwa kujiokoa kutoka kwenye nyumba yake ilipokuwa ikiteketea. Moto ulikuwa ukisambaa kwa haraka mno kutoka nyumba moja hadi nyingine. Sasa wengi wanakadiria hasara kutokana na kitendo hiki cha kihuni kinachoaminika kuwa kilitekelezwa na genge la wahuni waliokuwa wakilipiza kisasi baada ya wenzao kadhaa kuuawa mtaani humu baada ya kutekeleza uhalifu.
Sisi wenyewe kama wakaaji wa hii area tumechoka na vita. Hata si wenyewe tumechoka na wezi wenye wanakuja kutusumbua huku juu. Tukiamka kila asubuhi, lazima at least tupate hata mwili moja imelala huku mara ilidungwa na wezi.
Kama jana watu venye walisikia kuna tension, watu wote walikaa nje. Unaona? Nikakula time sana, time sana. Unaona? Lakini wale watu walikuja kufanya hizi maneno zi happen mpaka babangu akufe ni hao makarao unaona hapa hawa.
Serikali tayari imetuma kikosi cha usalama mtaani humo ili kuendelea kushika doria katika eneo hilo wakiwa na nia ya kuwanasa waliotekeleza uvamizi huu.
Sasa kile tunataka watu wawili tatu hawatakuwa ndio wanakosi nini shinda hapa.
Awali maofisa wa ngazi za juu katika idara ya polisi walizuru eneo hilo kutathmini hali ya mambo. Ingawa uvamizi huu umedaiwa kuwa wa kihalifu, inasemekana kuwa kwa muda mrefu kumekuwa na uhasama kati ya jamii mbili zinazoishi katika mtaa wa Mathare. Wengi wa jamii ya kwanza wanaishi eneo la Mathare 3C na wengi ya jamii ya pili wakiishi Mathare 4B. Kuna daraja linalotenga jamii hizi mbili na kwa muda mrefu zimetawaliwa na kutoaminiana.
Na makosa ikitokezea, kuchoma si solution. Ninaamini ya kwamba sisi ndiyo shida na sisi ndiyo suluhisho za shida zetu.
Mwezi Juni watu 7 waliuawa na nyumba nyingi kuteketezwa baada ya makundi mawili hasimu kuzozana. Wiki mbili zilizopita kulitokea awamu nyingine ya mapigano yaliyosababisha kifo cha mtu mmoja na uharibifu mkubwa wa mali. Wenyeji wa Mathare sasa wanaitaka serikali kushughulikia tatizo hili kwa dharura, wakionya kuwa uvamizi wa aina hii haufai, haswa wakati uchaguzi mkuu unapokaribia.